Bidii utamuona. Bwana asifiwe. Hilo ni neno tu la utangulizi, kumtafuta Bwana kwa bidii. Tunaona kuna mtu mmoja aliyekuwa anamtafuta Bwana kwa bidii, japokuwa alikuwa na mambo yake yote, lakini akawa anamtafuta Bwana kwa bidii. Naye wakati alipomtafuta kwa bidii alimuona. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda tukasome Luka 19 kuanzia kifungu cha kwanza. Luka 19 kuanzia kifungu cha kwanza. Edison nisomee mpaka 2 kwanza,
Luka 19 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza mpaka 2 kwanza.
Wa kwanza. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia Yeriko alimuona mtu jina lake ni Zakayo. Zakayo ni mtu ambaye kule Yeriko alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa yuna mali nyingi, kama ni pesa yeye yuko nazo, kama ni magari yuko nayo, yaani alikuwa ni tajiri. Ule mtaa wote alikuwa Zakayo ni tajiri, lakini ule utajiri wake hakuona kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ule utajiri wake hakuona kitu, maana ule utajiri alikuwa ameubeba, lakini anatenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utajiri akauona huu utajiri si kitu kwangu. Roho yake akawa anatamani kumuona huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ako na vyote, lakini alikuwa hana vyote. Bwana Yesu asifiwe. Vile vyote alivyokuwa navyo ilikuwa havimfai. Ni utajiri wake ambao alikuwa anauendea akiwa haendi sawa na matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunashuka hapo chini 19:3 mpaka 4.
Luka Mtakatifu 19:3. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Amen.
4.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa anamtafuta Yesu, amuone Yesu ni mtu wa namna gani. Maana Yesu alikuwa akisikia tu kuna Yesu, kuna mfalme wa falme, kuna mtu ambaye anaondoa makosa, anaondoa dhambi na anakufanya kuwa kiumbe kipya. Sasa alikuwa akimsikia, akisikia anatajwa, lakini hamjui ni mtu gani. Na tena Zakayo alikuwa ni mfupi. Wakati Yesu akiwa akitembea pamoja na wanafunzi wake kule Yeriko, ilikuwa ni kundi kubwa. Zakayo akatamani sana kumuona, lakini akawa hawezi, kwa sababu katika lile kundi alikuwa anang'ang'ana muone, lakini hawezi, ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, akajaribu kung'ang'ana ili amuone Yesu, lakini akawa hawezi. Akatafuta mbinu ambayo atafanya ili akaweze kumuona. Akajaribu sana kutafuta ile mbinu akaweze kumuona huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Ijapokuwa alikuwa ni tajiri, lakini ule utajiri wake hakuona kitu. Anataka muone huyu Yesu ni mtu wa namna gani, maana anatajwa Yesu, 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 lakini hamjui. Hamjui ni mtu wa namna gani wala yuko hali gani. Na akiangalia ule umati ni mkubwa, ule umati. Sasa akajua mimi nitatumia njia gani ili nimuone huyu Yesu? Nitafanya nini ili nimuone huyu Yesu? Na utajiri wangu huu, magari niko nayo, pesa niko nazo, lakini nitatumia njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaongea kuhusu kumtafuta Bwana kwa bidii. Neno la leo ni kumtafuta Bwana kwa bidii. Unapomtafuta Bwana kwa bidii kama Zakayo utamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutashuka hapo chini. Tunataka tuelewe huyu Zakayo alifanya nini mpaka akamuona. Alifanya tafuta njia gani mpaka
Mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na naona umesikia vizuri. Aliacha ule umati akajua huu umati hautanisaidia. Hata nikang'ang'ana nikachuchumia ili niingie sitaweza. Lakini kwa moyo wake na akili zake akajua huyu Yesu vyo kule kote anayoyafanya, lakini atapita na njia fulani. Na hiyo njia fulani natangulia mimi tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo njia ambayo atapitia natangulia mimi. Tena akapata maarifa ambayo aliyatumia kwa akili yake. Nikifika pale pia ambapo napatazamia na moyo wangu, nilitafute njia ambayo nitamuona huyu Yesu. Alikimbia mbio mpaka akafika mahali kwa kuna mti. Ule mti ni mkuyu. Kama mtu anajua mkuyu, mkuyu ni mti ambao unateleza sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mti ambao umesimama hauna hata tagai. Ni mti ambao ulienda flat mpaka juu. Lakini Zakayo alitumia maarifa. Alipofika pale akajua mimi nikikaa hapa chini sitaweza kumuona. Heri ning'ang'ane nipande huu mkuyu nikae huko juu. Anapopita mahali hapa nitamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumtafuta Bwana kwa bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumtafuta Yesu kwa bidii. Hata kuingia tu kanisani leo, ukiingia kesho uingii. Maombi huyataki, utamtafutaje? Bwana Yesu asifiwe. Kumtafuta Bwana kwa bidii ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Si kumtafuta Bwana basi unaingia kanisani lakini huna hata time ya kuomba hata lisali moja. Kumtafuta Bwana kwa bidii ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee hapo mbele.
Mstari wa 5. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Amen.
Amen. 6. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Amen.
7. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, ninamrudishia mara 4. 9. Yesu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona Zakayo aling'ang'ana kwa bidii akapanda juu ya mti. Yesu kwa sababu ni mfalme wa wafalme, Yesu unalolitenda yeye huwa amelijua tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lile unaloliwaza kwa moyo wako, Yesu huwa amelijua tayari. Zakayo alichukua hatua na akapanda, akakimbia mbio na akaenda kupanda juu ya mti. Yesu akajua ya kwamba kuna mtu ambaye ako mbele na amepanda katika mti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliyokuwa anaenda na ule msafara wake, alipofika pale hakuongea mengi, alimwambia Zakayo shuka. Hakuongea mengi. Hakumwambia umepanda hapa kwa sababu gani? Unatafuta nini? Yeye alipofika alikuwa amejua huyu ananitafuta mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika hapo na umati wake akamwambia Zakayo shuka, maana leo inanipasa kushinda nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kabisa Zakayo alikuwa ni mtu mwenye dhambi. Kama ni wizi alikuwa yuko nao, ule utajiri ulikuwa si wa haki. Alikuwa ni mtu mwenye dhambi. Kushika watu na kunyang'anya Zakayo ilikuwa ndio kazi yake. Lakini siku hiyo Yesu akamwambia, shuka, maana leo imenipasa nikashinda nyumbani kwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa hawajui mwana wa Adamu alikuja kwa ajili ya wale watu ambao ni waovu, wakaanza kunung'unika. Kwa nini huyu Yesu mfalme wa wafalme anaingia nyumba ya mtu mwenye dhambi? Hawakujua, wakanung'unika. Lakini Bwana Yesu alikuja kwa kile kiumbe ambacho kimepotea, akakichukue na akakitengeneze ili kikaweze kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja kwa sababu anayetenda mazuri. Yesu alikuja kwa yule anayetenda maovu, akamtengeneze na akaweza kumfanya kiumbe kipya. Ndipo huyu Zakayo alikuwa ni mtu mwenye dhambi, lakini Yesu ikambidi akaingia katika nyumba yake na akaweza Tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale, Zakayo alianza tu kubabaika mwenyewe, akaanza mwenyewe kubabaika, yale yote aliyoyatenda anamwambia, maana kumeingia mtu mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nusu ya pesa nitawapatia maskini. Kama nilinyang'anya mtu kwa nguvu nitamregeshea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani analalamika mwenyewe, maana hatajira Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu si mtu wa rahisi. Analalamika mwenyewe, yale yote aliyoyatenda anayaongea mwenyewe. Hata Yesu hakumuuliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nasema Zakayo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe siku ya leo ni Zakayo. Zakayo alikuwa mfupi wa kimo, lakini ilikuwa si kimo, ni yale matendo maovu aliyokuwa akiyatenda yalikuwa hayampendezi Bwana, lakini akaona yote anayoyatenda hayamfurahishi Bwana, akaona ni heri amgeukie huyu Yesu Kristo ili akatengenezwe na akaweze kuwa kiumbe kipya. Si ati tusikie Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, alikuwa si mfupi wa kimo. Matendo yake yalikuwa ni maovu. Katika ule mji alikuwa matendo ya Zakayo ni maovu, hayafurahishi pale kijijini. Lakini kupitia na mambo yote aliyokuwa akiyafanya, akaghairi katika moyo wake na akaona ni heri akaweze kumgeukia Bwana. Je, wewe leo umesimama upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi na wewe leo tumesimama upande gani? Tutageuka siku ya leo tuwe kama Zakayo au tutabaki vile tulivyo? Bwana Yesu asifiwe. Maana Zakayo alimtafuta Yesu kwa bidii ili akamwona. Yale yote aliyokuwa nayo hakuyaona kitu. Mali zote, magari yote, lakini hakuona kitu. Akaona la maana ni heri akaweze kumgeukia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nisomee hiyo 9.
Luka 19:9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Amen. Amen.
10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Amen.
11. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmesikia hapo akisema Yesu alikuja kwa kile kiumbe ambacho kimepotea? Hakuja kwa mtu ambaye yuko sawa. Yesu alikuja kwa ajili kutafuta kile ambacho kimepotea akaweze kukichukua na akaweze kukileta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwana wa Adamu alikuja kwa sisi sote.
Amen.
Mwana wa Adamu alikuja kwa viumbe vyote. Unapoona mwenzako anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, jaribu kumhubiria neno la Mungu. Usiseme yule basi mwache vile vile, mambo yake ni vile vile. Maana yule hamjui Mungu. Hata yeye anamjua Mungu lakini hajaambiwa na akamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hajapata mtu wa kumwambia kwamba Mungu anafanya hivi, anabadilisha, anaenda hivi, hajapata. Jaribu kumsogelea karibu na ukaweze kumtengeneza ili akaweze kurudi katika upande wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwana wa Adamu alikuja kwa kila kiumbe ambacho ni cha damu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kiumbe ambacho kiliumbwa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani hakina tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kila kiungo kilichoumbwa na Yesu Kristo na damu yake aliyomwaga pale msalabani hakina tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema Yesu ni mtu ambaye anapenda kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hana ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu Zakayo kama alikuwa ni kimwili tu wa kibinadamu, angekuwa anaambiwa mwacheni na utajiri wake na ukora wake. Lakini Yesu akamwambia, mimi basi leo inanipasa nikashinde nyumbani kwako, tunywe.
Yale yote ambayo uko nayo ukaweze kuniambia kwa moyo wako. Alipofika, haya amewetete makale. Bwana asifiwe.
Amen.
Wajua mtu aliye na maneno ya haraka haraka ataongea yeye, kwa sababu neno la Mungu likiingia katika moyo linagonga. Likiingia katika moyo wako linagonga. Sasa Zakayo ilikuwa linamgonga. Alipomwona tu amekaa pale, akaanza tu kubabaika. Nusu ya mali yangu tunamganyia maskini, na kama mtu nimemnyang'anya kwa nguvu nitamrejeshea. Umeulizwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani anayatoa mwenyewe, anayatoa mwenyewe mpaka Yesu akamwingia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema mimi na wewe leo ni Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu usiuendelee choyo. Wokovu wetu tusifanyie choyo. Tukawe kama Yesu. Yesu wokovu wake hana choyo nao. Inatakikana hata sisi tusifanyie choyo. Tunapotembea huko nje, wale wanaotenda maovu tukaweze kuwarekebisha na tukaweze kuwaleta nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengi ambao wanatamani kutuona huko, wokovu wetu uko vipi? Kuna wengi ambao wanatamani kuona sisi tuwahubirie na tukawalete katika nyumba ya Bwana. Kuna jirani yako hata wakati wanaweza kuwa wanateseka hapo, na huwezi kuenda na kumwambia mgeukie Bwana, maana Bwana anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie Bwana, unapomgeukia huyu Bwana haya yote yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi natakana wewe uende ukamsaidie na hayo maneno. Si kumuona tu na kumwambia pole. Hiyo pole isaidie, mgeuze mara ya pili tena azaliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapogeuka yeye atamwona Yesu na akajua faida ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imesemekana ni ibada ya mama. Basi ni vile imenishika, niko naomba tangu juzi. Bwana asifiwe. Kumtafuta Bwana kwa bidii. Na wale wanaomtafuta Bwana kwa bidii watamuona kama Zakayo alivyomuona Yesu Kristo. Si rahisi. Si rahisi. Tajiri ache yote lakini akamgeukia yeye, akamgeukia mtu. Si rahisi. Sasa hivi uende kwa tajiri ambaye ako na pesa na magari, basi kumwambia mjue huyu Yesu. Au kwa mfano wewe nenda kwa mstadi ambaye yeye mstadi ameweka kila kitu, pesa ako nazo, amejaa magari, basi umfuate hapo na ukamwambie leo nataka umgeukie Yesu. Basi ni uwe neno la Mungu liko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Zakayo hakujiona kitu, mali zote alizokuwa nazo, lakini hakuona kitu. Aliona njia ni kumgeukia Yesu Kristo, na matendo haya maovu nikaweze kuyaacha. Kama ni wizi niache, unyang'anyi niache, nimgeukie Yesu Kristo na nikaweze kumtumikia yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ni mtu wa maajabu. Yesu ni mtu wa maajabu. Si mtu wa regerege, ni mtu wa maajabu. Matendo yake hayafananishwi na mtu. Matendo yake ni ya kipekee. Matendo ya Bwana ni ya kipekee. Na anapopanga hapangi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anapanga mwenyewe peke yake. Nani aliyejua ya kwamba Zakayo ataacha utajiri amgeukie Yesu Kristo? Ni nani aliyejua ya kwamba Zakayo ataacha kule ule yale aliyokuwa anayafanya amgeukie Yesu Kristo? Lakini kwa sababu Yesu ni mtu wa maajabu, Zakayo alikiri na akamjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bado tunaendelea na hiyo story. Nisomee hiyo huko chini.
12. Luka Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 12. Endelea. Basi akasema mtu mmoja kabila basi akasema mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake.
Amen.
Amen. 16. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
Amina.
18. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia, huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akamwambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. 25. Akamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho, atanyang'anywa hata alicho nacho. 27. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa wachinje mbele yangu. 28. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasikia furaha wa mama leo ambao wamesimama katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia furaha sana, na Bwana akiendelea kutusimamisha tutasimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimesikia furaha na nilipokuwa najua kwamba nitasimama hii ibada ya kwanza, basi nilikuwa kule Malindi, lakini nikafikiria acha niende nyumbani kwa sababu nitasimama neno la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia hapo nyumbani kama saa 12 jioni. Bwana Yesu asifiwe, kutoka Malindi, na nilikuwa sikujipanga, lakini niliingia nikiwa na homa na sikujipanga, lakini usiku nikamwambia Bwana, nisaidie ili nikaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie, unipe nguvu ili nikaweze kusimama, maana niliingia pale nyumbani nikiwa na homa. Bwana Yesu asifiwe. Niliingia na homa kali sana, hata watoto wangu wakashangaa sasa, wakasema kwa nini ulienda? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilienda kwa sababu nilikuwa kuna mambo fulani nifike huko nyumbani. Lakini kwa yote hayo ya homa, Bwana akanipa nguvu, nikalala usiku na nikamwambia ni wewe ndio utanichagulia kwenda simama pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ambaye utanipatia neno lako. Maana sikujipanga. Niliondoka siku ya Jumatano nikaenda Malindi. Nikamwambia Bwana nisaidie nikasimame, maana hii ni ibada ya wamama. Na wamama wanasemekana wana nguvu. Wamama tuna nguvu. Kwa hivyo kama wamama tuna nguvu, lazima tukaweze kusimama na kumhubiria huyu Yesu Kristo. Maana waliotangulia mara ya kwanza kumwona Yesu mahali ambapo alifufuka ni wamama, si wazee. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ndio walishikana msafara na asubuhi wakaenda kuhakikisha huyu Bwana je, yuko ni mambo vipi? Walipofika pale wakamkuta Yesu amefufuka. Kwa hivyo wamama tuko na nguvu, na kama tuko na nguvu tumtafute huyu Bwana kwa bidii. Neno langu ni kumtafuta Bwana tu kwa bidii, kumtafuta Bwana kwa bidii, na wale wamtafutao watamuona. Wewe kama utakaa na useme Bwana hatendi, Bwana hafanyi, nikimwomba hili hanijibu, jiulize kuna nini? Umeokoka, una karibu Miaka 5, 10, lakini ukimwomba wewe hakutendei tu. Jiulize kuna nini? Mwambie Bwana, niko na nini mimi? Mbona maombi yangu hayafiki? Yanabaki njiani. Muulize tu na atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana lolote analoomba lazima Bwana anasikia, maana sikio lake si zito na macho yake yanaona, na yale macho ambayo Bwana anaona ndio yalimuona Zakayo juu ya mti kabla hajafika hapo kwa mti. Na alipofika hapo hakumwambia mengi Zakayo, lakini alisema shuka, maana leo ni mgeni wako. Kama ni kimwili cha binadamu angekuwa ameenda mpaka akifika pale, Zakayo akaanza kupiga kelele akasema niko hapa Bwana. Lakini yeye kabla ya Bwana kufika alikuwa anajua tayari Zakayo yuko hapo kwa mti. Na hakuongea mengi. Neno la Mungu halina mambo mengi. Alimwambia tu shuka, leo ni mgeni wako. Wale ambao walikuwa wanamjua kabisa Zakayo kwamba ni mtu mwenye dhambi, Bwana hastahili kuingia kwa kiumbe ambacho kiko na dhambi. Bwana hastahili kuingia kwa kiumbe ambacho kiko na makosa. Wakaanza tu kuongea, aya, angalia huyo mfalme naye, mtu wa maana anaingia kwa mtu mwenye dhambi, mtu wa maana anaingia kwa mtu mwovu, kora yule. Bwana aliposikia wananung'unika, akasema Mwana wa Adamu alikuja kwa kila kiumbe ambacho kina maovu, akakigeuze na akakilete kwake. Watu walijiuliza maswali. Wacha wale, hata kama ni wewe ungejiuliza maswali. Hata kama ni wewe ungejiuliza maswali. Mama Mkoma ako na makosa. Mama Mkoma anatenda maovu hapa mtaani. Mama Mkoma anayotenda si mazuri. Alafu wale watumishi wa Mungu wanaingia hapo kwake nyumbani. Wewe lazima utajiuliza. Bwana asifiwe. Lazima utajiuliza. Lakini Yesu alikuwa amekuja kile kilichopotea akaweze kukigeuza kikaweze kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uhosini. Uhosini. Hebu mnalala. Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Nikasema Zakayo si kimo kilikuwa ni kifupi. Matendo yake ndiyo yalikuwa hayampendezi Bwana. Yale yote anayoyafanya yalikuwa hayampendezi Bwana. Matendo ya Zakayo yalikuwa ni maovu. Ikabidi Zakayo akaweze kutubu, amtafute Bwana na akaweze kumgeuza, akaweze kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Biblia unaliona linasema Zakayo alikuwa mfupi kama mimi, lakini alikuwa si mfupi. Matendo yalikuwa ndio ni maovu. Matendo yake yalikuwa hayamfurahishi. Lakini aliposikia ameingia katika huo mji, akasikia hukumu, akasema haya yote nayo yatenda hayanipi faida. Nataka nimuone yule Bwana wa mabwana ambaye anaweza kugeuza watu wakaweze kugeuka, na mimi nikawe mtu kama wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akang'ang'ana, akang'ang'ana, akamwona Yesu Kristo. Wokovu kutafuta si rahisi, ni lazima gharimike. Kumtafuta Yesu si rahisi, lazima ugharimike. Na kama nataka umuone, lazima ugharimike. Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Ukiwa mtu mwenye maombi, ukiwa mtu mwenye bidii ya kuingia kanisani, ukitangaziwa ibada ya Jumanne upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Ukitangaziwa ibada ya Alhamisi upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa pale nyumbani umkumbuke Bwana. Maombi. Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi husema hata saa nyingine nikimwomba siwezi funga macho, naangalia hivi na namuomba na naona yanashuka tu, yanatiririka. Maana nikiomba asubuhi sifiki jioni nimejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana anayapokea haraka haraka. Bwana Yesu.
Na sijivunii kusema anasikia maombi yangu. Anasikia maombi ya kila mmoja. Bora vile unavyomtafuta. Bora vile unavyomtafuta. Yesu anasikia maombi ya kila mmoja. Bora vile unavyomtafuta na bidii vile umfanyiavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini ukimshika tu mrege mrege, hutamzuia. Unamshika tu, mara umemshika, mara umemwachilia, mara umemshika, mara umemwachilia. Leo uko kanisani, kesho waenda kwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hushangaa sana kuona mtu anaingia kanisani na yeye mwenyewe anajua kujiombea, na yeye mwenyewe yuko na pasta wake, baba wake wa kiroho, lakini unamwona anasema nikienda kwa fulani nitaenda ombewa na nipatiwe kitambara na maji, hicho ndio kitanisaidia. Yesu wakati alikuwa akitembea, mlimwona Yesu akitembea na maji? Mliona Yesu akiwekea mikono watu? Mlimwona akimwaga maji?
Hapana.
Utashangaa mtu anasema mimi hivi ninavyosikia naenda kwa fulani nikaombewe, nikipata hayo maji tu na hicho kitambara nimepona. Lakini haya yote yanayofanyika katika ulimwengu huu, ukiangalia kwa Biblia, hakuna Yesu hata moja alilifanya. Hakuna Yesu hata moja alilolifanya. Hayo tunayoona katika ulimwengu huu. Yesu lake ilikuwa ni kutembea na wanafunzi wake, na anapofika akiona kitu ambacho watu kimewashinda, anaweka mkono kwa jina la Bwana na apone. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Yesu. Lakini sasa utaona mtu anaenda tena, ameacha nyumba yake, ameacha pasta wake, na yule pasta alichaguliwa na Mungu akawekwa hapo kwa ajili ya kusaidia wewe. Unamwacha unaenda tu, haya ni kuza na malamavu mbele na homa unavoyero na pwatu para mazi na paktia Mungu. Unabakagizo uchoga, una munyu wangu rini ukioga. Chumvi ya kula lakini si ya kuoga. Hiyo chumvi mtu ajue ni ya kula na chakula lakini si ya kuoga. Unaona mtu anaweka na anaoga. Ambayo yote hayo ni hapa duniani, lakini Yesu Kristo hakuyafanya. Maana kama ilikuwa mpaka chumvi ipate, yule Zakayo hangemubadilisha. Hangembadilisha. Lakini Yesu alipoingia na Zakayo akabadilika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumtafuta Bwana kwa bidii, na wanaomtafuta watamuona. Kumtafuta Bwana kwa bidii. Kumtafuta Bwana kwa bidii. Hilo neno huwa nalipenda sana. Pale nyumbani huwa naliongea. Hiyo mistari huwa naipenda sana. Si lazima nifungulie Biblia hiyo mistari. Kumtafuta Bwana kwa bidii. Na hakuna mtu atakaye kuja kushika mkono twende tukamtafute Bwana. Ni wewe mwenyewe uamue na moyo wako. Ni wewe mwenyewe ukaweze kuamua na moyo wako, kama Zakayo vile alivyoamua. Akajua mahali hapa ninaposimama, nimejaribu kung'ang'ana ili nikaweze kumwona, lakini umati wa watu ni mkubwa, sitaweza kumwona. Akili ikaja na maarifa, akajua yote yale anayoyafanya yule mama mkoma atapitia na hapa, na anapopitia na hapa ataniona hapa juu ya mti, na akiniona nitakuwa nimemuona. Bwana asifiwe. Maarifa, akatumia maarifa na akatumia akili. Maana kama hakutumia akili angeweza kumuona Yesu, angepita tu akaenda, sababu alikuwa ni mfupi. Lakini kwa sababu alitumia akili na maarifa, akang'ang'ana mpaka akamuona Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema Yesu si kimo. Yesu si kimo, matendo yetu.
Amen. Amen. Amen.
Yesu si kimo, matendo yetu. Usisikie Biblia inasema Zakayo alikuwa mfupi. Ni matendo. Kama unaenda matendo ambayo hayampendezi Bwana, badilika.
Amen.
Mwambie Bwana nigeuze, niko hapa. Kama Zakayo alivyogeuzwa. Mwambie Bwana nigeuze, nifanye kiumbe kipya, nikaweze kukuona na nikaweze kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana Nimeacha mambo yangu, nimeacha kazi zangu, nimekuja mahali hapa ili Bwana ukanione na ukanihudumie jinsi upendavyo. Badilika. Kama mvivu wa kuingia kanisani, badilika. Kama ni kazi nyingi ambazo zimekufunga, mwambie Bwana nisaidie hizi kazi zikaweze kupungua ili nikaweze kuingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya Jumapili peke yake hazitutoshi sisi. Neno la Jumapili peke yake hatutosheki sisi. Haya maneno ya katikati ndio yanatusaidia. Waweza kuwa kule nyumbani ulikuwa na shida kuanzia Jumatatu, lakini unapofika Jumanne ukiingia hapa, ile shida ukaiona imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utakuwa Mkristo wa Jumapili mpaka Jumapili, Bwana yuwasema leo badilika. Bwana anasema leo badilika. Kama ni mimi Mama Mkoma, nibadilike. Kama ni Mama Janet, badilika. Yesu yuko hapa, anataka kukubadilisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kukugeuza kama Zakayo alivyomgeuza. Anataka kukubadilisha uwe mtu wa kumjua yeye siku ya leo. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kumwangalia huyo Yesu Kristo. Kama kuna mambo ambayo yanakusumbua, Yesu leo yuko hapa. Yesu yuko hapa. Ni wewe tu ukafungue moyo wako. Ni wewe ukaachilie moyo wako. Usichukue kitu ambacho kinakuumiza katika moyo ukakiweka katika moyo. Jiachilie moyo wako, maana Yesu yuko hapa. Achilie moyo wako. Yesu ameshuka mahali hapa, anataka kuhudumie wewe. Yale mambo ambayo yanakusumbua wiki nzima ambayo huyawezi, Bwana ameshuka asubuhi ya leo, anataka kubadilisha. Badilika. Yale magumu ambayo huyawezi, Bwana yuko hapa, mwachie yeye. Nyumba hii ni nyumba ambayo yale ambayo yanakushinda uyalete mahali hapa madhabahuni. Bwana akaweza kukubadilisha. Bwana akaweza kukusamehe dhambi. Kama unaenda kinyume na mapenzi yake, leo tubu, maana umeingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kwa wale wote wanaotenda maovu. Hakuja kwa wale watu watakatifu, alikuja kwa wote wale wanaotenda maovu ili akaweze kuwabadilisha. Ndio siku ya leo Bwana anasema niko hapa. Bwana ameshuka mahali hapa. Achilia moyo wako, achilia akili zako, yale uliyoacha kule nyumbani yasahau. Geuza moyo wako asubuhi ya leo ukaweze kumtazama huyu Bwana ambaye alikufa pale msalabani, ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Damu yake ikatiririka pale msalabani kwa ajili ya mimi nikakombolewe pamoja na wewe, kwa ajili ya mimi nikasamehewe dhambi pamoja na wewe, kwa ajili ya yale magonjwa magumu ambayo yalikuwa yanatushinda, Bwana aliyaondoa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yuko hapa. Hebu jiulize mwenyewe. Mimi siwezi kujua moyo wako, unaujua mwenyewe yale unayopitia. Kama utageuka kama Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu wa mali, lakini aliamua kubadilika. Jiulize mwenyewe mahali ulipo, najijua mwenyewe yale magumu ambayo yanakupitia. Jiulize mwenyewe asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jiulize tu moyo wako. Kama umekuwa pamoja na mimi wakati neno likisoma, jiulize mwenyewe. Kama tumeenda sote, jiulize mwenyewe. Uliza tu moyo wako, badilika leo. Matendo badilike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nipigieni makofi. Hata waona tuko sote. Bwana asifiwe. Badilika. Biblia inasema tubadilike. Biblia inasema tubadilike kama Zakayo alivyobadilika. Usisikie tu wimbo unaimbwa, Zakayo alikuwa mfupi wa kimo akatamani kumuona huyu Bwana, lakini akawa anashindwa. Zakayo akakimbia mbio Bwana Yesu asifiwe. Matendo aliyokuwa akiyatenda Zakayo yalikuwa hayamfurahishi Bwana, lakini kwa yote aliyokuwa akiyatenda, moyo wake ukasema, heri nibadilike nimfuate huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna neno hilo Bwana silo lazima. Kila neno Bwana analiweza. Kila neno Bwana anaweza. Hakuna neno gumu. Maana Yeremia inasema, mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Ni neno gani gumu nisiloliweza? Mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Sote tulioumbwa kwa damu ya Yesu, mwili huu Bwana anaweza. Hata mafikirio yako nayo yafikiria hapo ulipokaa, Bwana anayajua. Kama umekuja kanisani umeachilia moyo wako kwa ajili ya ibada, neno linaposomwa liingie katika moyo wako, Bwana anajua. Kama umesema naenda tu nikaonekane, Bwana anajua. Na mahali hapa si mahali kwa kuonekana. Hapo ukija hapa huonekani. Hakuna mtu amekuja kuangalia mwenzake. Kila mmoja amekuja kuangalia Yesu Kristo. Hakuna mtu atakuangalia umevaa vipi, uko vipi. Hakuna mtu atakuangalia. Ni Bwana peke yake ndiye tunamwangalia hapa.
Amen.
Na hii madhabahu haikuwekwa ya kuangaliana, ni ya kuja na kumuomba na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ungojee jibu. Maana tunapoomba hapa, kila mmoja anapeleka hoja yake, bado kungojea majibu, na majibu hayakawii. Yeye hacheleweshi, yeye mtihani wake hacheleweshi. Ukiufanya tu mtihani wake na kujibu mara moja, hacheleweshi. Lakini kama anakuchelewesha, jiulize kuna nini? Nitatoa tu story kidogo na nitamalizia. Kulikuwa na mama mmoja. Mama huyo alikuwa ni mama kiongozi na alikuwa anampenda Bwana. Wakati wa sifa hata ni yeye wa kwanza. Wakati wa maombi hata ikawa ni yeye wa kwanza. Yaani kila upande huyo mama yupo. Lakini siku moja akamfuata pasta wake. Akamwambia, pasta, mimi ni mama kiongozi. Mimi ni mama ambaye namtumikia Bwana. Si unaniona nikiingia kwa kanisa namtumikia Bwana. Na niko na bidii, hata wewe pastor unajua. Lakini kitu kimoja ambacho kinanitatiza mimi, ninapoingia kwa maombi kuomba ili nitengenezewe kitu, sijibiwi. Anamuuliza pastor, lakini kitu kimoja ambacho nikiomba,
Sijibiwe.
ninapoingia kwa maombi mimi sijibiwi. Akamwambia mara ya kwanza pastor. Pastor hakumpatia jibu. Akakaa akamfuata tena pastor. Akamwambia pastor, basi hujanipatia jibu lakini mimi nataka kujibiwa. Pastor akamwambia, mimi nakupatia jibu. Unapoenda piga magoti na kumuita huyo Bwana, maombi yako yawe ya kumuuliza kuna nini mpaka mimi haya maombi yako sijibiwi. Hayo ni majibu pastor akampatia. Maana mimi hilo ndio jibu ambalo nitakupatia. Kuna nini hata ujibiwe? Sasa mwambie Bwana kuna nini? Nionyeshe. Nionyeshe kile kitu ambacho kimenifunga mimi hata maombi yangu hayakufikii. Umwambie Bwana naye atakujibu. Yule mama alichukua hatua. Akaanza kuchukua maombi ya kutaka ajue kuna nini hata hajibiwi. Mara ya kwanza akaomba, mara ya pili akaomba, mara ya tatu Bwana akampatia jibu, akamwambia tengeneza mwenendo wako, tengeneza mwenendo wako. Sasa mimi sijui ilikuwa ni mwenendo gani ambao Bwana alimwambia atengeneze. Alipofika kanisani akamwambia mchungaji wake, Jibu nililolipata, nimeambiwa nitengeneze mwenendo wangu. Mchungaji akamwambia, sasa hilo jibu nilipewa, fikiria wewe mwenendo wako ni wa aina gani, utengeneze, maana mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio nimetangulia kusema Yesu yuko hapa. Zakayo alijaribu kutengeneza mwenendo wake. Alikuwa anaenenda mwenendo ambao haumpendezi Bwana. Ijapokuwa alikuwa na mali zote, ijapokuwa alikuwa ni mtajiri, lakini akaona ule utajiri wake si kitu, ni abadilike, ni abadilike. Heri kuwa tajiri wa Bwana kuliko wa dunia hii. Sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo tu watajiri. Tuko watajiri kama hamjui. Tumebeba utajiri katika mioyo yetu. Maana wewe lolote utakalo kupata mwenyewe yuko hapo tayari. Huna mtu wa kumtafuta kusaidie. Yeye wakati wote tu kumwambia Bwana amesogea tayari. Kichwa kikikuuma ukimtafuta yeye amesogea tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuko watajiri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize wewe, jiulize mimi. Je, siku ya leo matendo yetu tunaenda vipi? Tunaenda kama Zakayo au tunaenda vipi? Bwana asifiwe.
Amina.
Usikae na mambo yako katika moyo wako. Bwana yuko hapa, amekuja asubuhi ya leo, ameacha mambo yake kwenye kiti chake cha enzi, ameshuka mahali hapa ili akaweze kukuhudumia wewe. Maana ukimwangalia kwa macho haya humuoni, mwangalie kwa kiroho. Angalia Yesu kwa kiroho. Yesu yuko hapa asubuhi ya leo. Yesu yuko hapa, anataka wale ambao wanataka kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie tu na macho haya ukasema yule mama mkoma anasema Yesu yuko hapa. Mwangalie kwa macho ya kiroho. Mkristo ako na macho ya kiroho.
Amen.
Mkristo aliyemwamini Yesu ako na macho ya kiroho. Unaweza kusimama mahali hapa kwa madhabahu na unajua yote yanayotendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa macho ya kiroho. Usiwe na macho ya duniani. Mkristo kaa na macho ya kiroho. Hata neno linaposomwa, hebu likariri na yale macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Macho haya hutaona kitu. Waweza kujiuliza basi mama Mkoma yuasema Yesu yuko hapa, yuko wapi? Lakini jua ya kwamba leo Yesu yuko hapa.
Yes.
Ameshuka asubuhi ya leo na anataka kuhudumia wewe kama vile alivyomhudumia Zakayo. Tujifundishe kuwa na macho ya kiroho. Mkristo ajifundishe kuwa na macho ya kiroho. Na kama huyajui, tumia hili goti utayajua. Tumia hili goti, maombi peke yake. Macho ya kiroho utayajua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na wakati mmoja tulipoenda Kinango, Duruma huko, wakati tunazunguka tu, tuambia watu okokeni, kifika hapo na mwana mama yuaponda kwa mame ukuza mwana kuvoyera. Kauza kuamua. Tumwambie kwa nini hujaamua wewe na Yesu amefika. Amefika yuko hapa. Namwambia Yesu amefika, badilika leo, ombewe, tukuombee toba. Na ukamwamini huyu Yesu Kristo. Yesu amefika na amekuja kwa wewe. Hatukuja hapa mahali hapa bure. Tumekuja kwa ajili ya wewe unayetwanga, tukubadilishe ukapate kumjua huyu Yesu. Tunamhubiria, tunamchapa neno, napiga mwenyewe kwa magoti. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe anasema yuiko Yesu, yufika kale wana yuiko. Tukamwambia mama basi amefika hivi. Na amekuja kwa wewe. Tumetoka huko tumekuja kwa wewe. Sasa ndio nasema Mkristo awe na macho ya kiroho. Hili neno pia linaposoma mahali hapa, litazame na macho ya kiroho. Hili neno limenifundisha nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Zakayo alichukua hatua. Zakayo alichukua hatua, akakujikubali kubadilika, aache utajiri, waliowanyang'anya waregeshee, akaweze kuwa maskini, lakini ajua anaenenda msafara mmoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jipigieni makofi. Mimi nasikia furaha kwa uamuzi aliofanya Zakayo.
Amen.
Nasikia furaha kwa uamuzi aliofanya Zakayo.
Amen.
Sijui wewe, lakini mimi nasikia furaha. Maana alikubali kuacha yote aliyokuwa nayo kwake nyumbani, mashamba akaacha, magari akaacha, lakini akakubali kumfuata huyu mwana wa Adamu aliyekuja. Na Mungu alitupenda akatuletea mtu ili tusiweze kupotea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu alikuwa na huruma sana. Alituona sisi tunateseka, akatuona tunaangamia na maovu, akakubali kutoa mtu amlete, lakini aje atukomboe sisi. Si rahisi wakalomboze mwana wanamwamboza, si rahisi ujue, si rahisi kabisa, lakini kwa upendo ule uliofanywa ni sisi tubadilike, maana yeye yuko tayari, yuko mahali hapa, anataka sisi tubadilike, na kama anataka sisi tubadilike, ni tujiulize katika moyo wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanipata mahali kwa homa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike. Mimi nasisitiza kumtafuta Bwana kwa bidii. Kumtafuta Bwana kwa bidii. Tusimame.